Had said ukifungwa wewe simama na huja exhaust the right of appeal, itakuwa umedhulumiwa. So mimi sina shida, mimi nikipewa ticket, tuko pale United Opposition, tumekubaliana, mimi niko pale nataka kuwa rais, Kalonzo wako pale nataka kuwa rais, Matiang'i yako pale anataka kuwa rais, Martha Karua anataka kuwa, JB Muturi, George Natembeya, huyu Omtatah, kila mtu anataka, Maraga, kila mtu. Basi nitamkimbiza kama baiskeli ya
Wacha tutoke kwa masuala ya impeachment, nikupeleke kwa kuna siku ulisema rais na baadhi ya PSS kwenye serikali wanazunguka usiku hawalali wakitafuta mahali kuna shamba ya kugrab. Ukasema kuna mahali
Hapa Kibiko.
Alafu pia ukaongelea ya kwamba kuna watu wakubwa kwenye serikali ambao wamenyakua shamba pale Ang'ata Barikoi. Sasa wewe ukisema rais anazunguka usiku yote alali, wewe uko na ushahidi gani? Na pia uzungumzie hiyo masuala ya Ang'ata Barikoi.
Umesikia yeye amelalamika? Si yeye kama si ukweli, si atalalamika? Yule amelalamika ni Sudi na kunitusi.
Wewe ni matako sana na shetani. Wewe tunakusaidia mtu mjinga, mtu bubu. Wewe ni mtu kasia. Wewe nataka nikwambie usikie vizuri. Hautawahi kuwa chochote Kenya. Na namba 2, utuletee mshamba unasema tumeiba. Hata point moja ya spring na useme ndio hii. Sudi uliiba hii, ama William aliiba hii, ama Gordon aliiba hii. Wewe ni mtu mlafi. Na wacha nikwambie wewe kijiji. Unajua sisi wanaume tunataka tuko na makini ya kutosha.
Ambayo
Matako wewe.
Anaona lazima hiyo ni Sudi. Hiyo ni Sudi amenitumia. Wacha nikwambie, lakini si mimi nasikia.
Kuna watu Na wewe ni kiongozi.
Sasa Sasa ningetaka mjue No, ni mzuri mjue, wasikizaji wajue.
Naomba kwa dakika moja.
Mheshimiwa.
Wale viongozi wanatembea na William Ruto ndio hawa.
Mheshimiwa.
Unasikia ile lugha wanatumia?
Mheshimiwa.
Faruku anatukana Uhuru, anatukana Uhuru Kenyatta, Sudi anatukana mimi, majina ambaye hatakikani itoke kwa mdomo ya kiongozi.
Mheshimiwa.
Usizungumzie kwa sababu hawako hapa kujitetea.
Lakini mliniuliza shida iko wapi?
Mheshimiwa.
Mliniuliza shida iko wapi?
Mheshimiwa.
Nikamwambia rais, najua kunasema ukiwa kwa shimo, kitu ya kwanza unafanya unaweza kuchimba zaidi ndio ujue vile utatoka. Sasa hii mazungumzo kama hii.
Mheshimiwa Rigathi, are you bitter?
I'm not bitter. Why? I'm laughing with you.
Are you bitter? Are you hiyo fallout yako na President Ruto?
I'm not bitter. Why should I be
Are you bitter with him? Is it personal?
No, there's nothing personal.
Because kuna incidences mawili. Ya kwanza ni umecheza this audio, which we apologize on behalf of these people because kwetu sisi that is unprofessional. Ya pili, you said that kama basi State House inafunguliwa watu kuja wakule pesa, basi Wakalenjin pia wakuje wakule.
Wafunguliwe. Ndio.
How does two wrongs make a right? Because unafaa ku come out as a better option kwa sababu umekosoa rais. Now, mbali na kukosoa yale mambo rais hajafanya, Wakalenjin wanataka kusikiza Rigathi Gachagua kama suluhisho ya shida zao. Umesema tangu utoke kwa ofisi ya kwamba hajafanya hii, amefanya hii, that political betrayal. Na it comes out like bado una maumivu na machungu ndani ya moyo wako. Wasikilizaji wetu leo wanataka kukuona kama kiongozi bora ambaye differences zako na president has come out loud, but it is coming out loud that you're still bitter. Now, why would my Kalenjin listeners wa Chamgei FM trust you?
Why are you deciding for me that I'm bitter? You cannot decide for me. I have not said I'm bitter. You have no capacity, madam.
Because of the expression, Mheshimiwa.
You have no capacity to determine whether I'm bitter or not.
Fair enough. Fair enough.
I am saying, Kenyans are very bitter people because they were conned and deceived.
Yes.
I didn't choose.
Waliambiwa watawekwa pesa kwa mfuko. Instead ya kuwekwa, zile kidogo ilikuwa imetolewa through taxation. Kenyans are bitter people. Jana wafanyibiashara pale Githurai, when President Ruto was announced the winner, 200,000 people walienda hapo, wakachinja mbuzi, wakafanya chakula kwa rami wakisherehekea. Jana wametumiwa mabulldozer, imewahangaisha. They are bitter people. It's not me who is bitter.
Mheshimiwa.
It's the Kenyan people who are very bitter.
Mheshimiwa.
Wale ambaye wakienda hospitali, SHA haifanyi kazi, na zamani ilikuwa NHIF inafanya kazi, they are bitter. Wale ambaye wako na watoto wao walikuwa wanasomeshwa wakati ya Kibaki, wakati ya Uhuru, wanapata free primary education. Leo wako nyumbani, they are bitter people.
Now, let's say the president has failed.
Now, why would they choose you? Tuseme yeye amefail, hajafanya hayo yote umesema. Why would you be a better option?
But madam, if you have been listening to me, nimesema nikiwa president what I'll do. I can repeat if you did not hear. Nimesema mambo ya kuteka watoto nyara na kuwapiga risasi mguu haitafanyika kwa serikali ya Riggy G. Mambo ya free primary education nitalegesha. Mambo ya Linda Mama nitalegesha. Mambo ya dignity ya payslip nitaangalia vile tutapunguza ile pesa watu wanakatwa ndio waweze kupata purchasing power. Watu watakubaliwa kufanya biashara bila kusumbuliwa. Mambo ya demolitions and evictions at night kama ile imefanyika Githurai ama ile inafanyika Dandora, watu wanahangaishwa, wamama, watoto, hiyo maneno haitafanyika. Serikali ya Riggy G itaheshimu freedom of worship. Hakuna siku polisi wataenda kanisani kupiga wamama na watoto na kutumia tear gas. I have explained to you and the Kalenjins have heard me what I intend to do.
So, Mheshimiwa, kwa sababu tunaona tuko na dakika chache alafu tumalize. Chama chako cha DCP, tungependa kujua ama kila mtu angependa kujua kwamba mbona watu waiamini uongozi wako katika DCP, kwa sababu ya kwanza kuna watu ambao walikuwa wafuasi wako, akina Koimburi, akina Wamuchomba, akina Kimani Ngunjiri, walikuwa watu wa supporters wako, lakini walitoka in allegation that wewe ni bulldozing, kuna pesa ambayo inahitajika na mambo mengi ambayo ilitokea. Je, unaona kwamba DCP inaelekea umaarufu wake inaelekea?
Ya kwanza, DCP ni chama iko na umaarufu sana, na nimekuambia imeshinda viti, ni chama ya mwezi 7. Pale Narok nimeshinda UDA na ODM. Hapa Nairobi nimeshinda UDA na ODM. Pale Kisa nimeshinda UDA, nimeshinda ODM. It's a very popular party. Hakuna mtu ametoka kwa chama yangu. Hawa hawakuwa watu yangu, walikuwa ni makashero ya William Ruto. Tumewagundua, tukawafukuza. Unasikia huyu mmoja alitaka apewe direct nomination. Tukamwambia katika DCP si chama changu, lazima uende mchujo, free and fair. Akatoroka aenda kwa UDA. Sasa nimeona juzi akilalamika ati huko hajakubaliwa, anasema sisi tumekuja na hatukubaliwi kwa sababu hakuna mtu anaweza kumwamini. Unajua ukishakuwa kashero, ukishatumwa pahali kuchunguza, hata ukirudi hao pia hawakuamini. Hiyo kitu iko hasara sana, hii ya kukaa mguu namna hii, unaenda hapa unaenda hapa, unakosa kuaminika. Hakuna mtu ametoka katika chama cha DCP. Chama cha DCP ni chama cha wananchi, na members ndio wana fund all activities, wananunua t-shirts, wananunua kofia, wana sponsor kila kitu, kwa sababu sisi hakuna pesa tumeiba ya serikali ya kuweka kwa chama. Chama yetu inakuwa funded by political leaders and friends of goodwill, na hakuna mtu amelalamika. Wale wanaongea ni wale walikuwa wametumwa makashero na wamerudi pahali walikuwa wametoka. Mimi umeniuliza kwa nini watu waniamini. Rekodi yangu inajulikana. Wakenya wanataka msema ukweli. Mimi sijui kuficha, na nimepata shida na watu wengi wale wanataka nifiche maneno. Mimi nasema vile iko, na Wakenya wananipenda, wananiheshimu kwa sababu ya kusema ukweli. Na ndio unaona mimi nikienda mikutano, mimi sipeani pesa. Mikutano yangu inajaa kila pahali, imejaa. Sasa mimi napanga kwenda Nakuru. Nasikia serikali inatupangia vita. Nimesikia Murkomen akisema oh, ati iko tear gas iko na raia. Hiyo ni uongo. Tear gas iko na polisi, bunduki iko na polisi, police Land Rovers iko na polisi. Hiyo ni njia ana prepare ya vile tutaumizwa huko Nakuru, lakini tutaenda Nakuru. Na niambie hawa vijana, ile shimo William Ruto wako mnaweka yeye shimo zaidi. Kila siku mnatoa tear gas. Ile siku ya Witima, Ruto alikuwa huko mlimani amefanya fanya kazi, alikuwa amegain kidogo. Ile kitu yote alikuwa amegain baada ya watu kupigwa kanisani na tear gas, yoyote imepotea. Juzi tumekuwa hapa Nairobi, iko watu wachache wanasema Ruto anaweza endelea. Saa ile amepiga tear gas, yote imepotea. Sasa tukienda hiyo Nakuru mpige tear gas, mtume wahuni, ile support imebaki kidogo inapotea. Na ndio nimesema shida yake ni hao vijana hiyo, hao vijana ambaye hawajakomaa, amewapatia mamlaka, amewapatia powers, they are misusing those powers, they are antagonizing the people of Kenya, they are causing, tangu independence katika uongozi wa Murkomen is the only time goons have become part and parcel of the National Police Service. It's only wakati ya Murkomen police wanabeba goons kwa Land Rover. Ni wakati tu wa Murkomen Watu wanapiga tear gas kanisani. Uliona juzi ofisi yake mtu ameingia, amekunywa chai, amelala huko, ametoka ameenda, mpaka saa hii hajashikwa because the minister does not know what he is doing. Angalia pale Wajir. Ngoja nikuulize. Na mimi nilimwambia William Ruto, nikamwambia hii kiti ya interior tafuta mtu amekomaa. Tulikuwa na wazee Mbiyu Koinange, Justus Ole Tipis, Nicholas Biwott, John Michuki, John Nkaissery, watu kama Matiang'i, watu wamekomaa. Hii kiti ya interior haitaki vijana hawajakomaa, wako na mambo mingi. Sasa nikuulize, mimi hatuelewani na William Ruto, lakini ni rais wa Kenya, na if anything happened to William Ruto kutakuwa na shida kwa hii Kenya. Juzi ameenda pale Wajir, pahali ambaye inajulikana iko bandits, iko watu ya Al-Shabaab. Mtu ametoka huko amekuja mpaka pahali rais ako. Kama angekuwa suicide bomber, rais angeuawa. Minister of Interior by now should have resigned. Inspector General should have resigned. Mpaka rais wa Jamhuri ya Kenya hana security. Wacha sisi sasa tunalalamika. Ati mtu na ni Wajir, pahali ambayo inajulikana iko matatizo, iko attacks ya terrorists, iko bandits. Ati mtu ametoka na hajulikani, amepita all the security cordon, amekuja mpaka kwa rais mwenyewe, ameshikwa hapa na ADC kama anakuja kwake. Kama alikuwa amekuja ni suicide bomber, tungekuwa tunasema nini leo? Kwa sababu rais ameenda amechukua kiti ya interior, amepatia kijana excited who have nothing, he knows nothing, hana experience, and you can see the problems that we have.
Asante kwa hilo. Asante kwa hilo mheshimiwa, kwa sababu Kipchumba Murkomen yuko hapa, waziri.
Na lazima tumzungumzie kwa sababu ndugu wangu, lazima hiyo ni public officer, sio lazima.
Ya wakati mwingine. Lakini ruhusu tu.
Ngoja, hiyo ni public officer. Jana alikuwa anasema ati sisi tunabeba tear gas, sisi hatukuweko. Hiyo ni public officer, his conduct must be discussed. Na mimi nataka niambie jamii ya Wakalenjin, huyu Murkomen, Faruk na Sudi ndio watazamisha mtu yenu, ndio watahangaisha yeye na atazama.
Asante. Asante. Swali langu tu la mwisho kisha wenzangu wamalizie ni kwamba wakati wa by election ya Mbeere